Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am dhalika mata'u al hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah idha nadharta ilayha sarratika wa idha amarta ata'atik wa in ghabta anha hafdhatika fi malika wa nafsiha. Usikum wa nafsina wala bitaqwa Allah wa ta'atihi fa ya ayuha nas. Enyi wadau, enyi watetezi, enyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati muafaka kupokea taarifa za kutosha kuhusu umma huu wa Kiislamu. Allah anatutangazia, ametupandikizia hisia za kupenda katika mioyo yetu wanadamu. Mapenzi ya kwanza ni wanaume kuwapenda wanawake. Mapenzi kwa watoto yamechukua nafasi ya pili ndani ya moyo. Mapenzi katika uchumi yamechukua nafasi ya tatu. Kadhalika mapenzi katika vipando nafasi ya nne. Tano wakatajwa wanyama wafugwao na mazao ya mashambani. Lakini mwisho namalizia, kupenda kwenu wanawake, kupenda kwenu watoto, kupenda kwenu uchumi, kupenda kwenu vipande, wanyama na mazao, vyote hivyo ni mapambo katika anasa za kidunia. Yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kuliko hivyo. Muislamu kaa mkawa tahadhari. Wapo watu kupitia mapenzi wataondoka duniani aliyakuwa wana hati chafu. Kupenda kwenu wanawake kusiwagharimu kiasi cha kutosimama katika majukumu yenu. Mapenzi yenu kwa watoto yasiwagharimu mkaja mkapata hati chafu. Mnapata hati chafu kwenye ndoa, mmefeli kusimamia ndoa. Mnapata hati chafu duniani na mnastahili adhabu akhera kwa kukosa kuwa na utaalamu na weledi kusimamia malezi ya watoto. Ogopa kupata hati chafu katika mali. Kuna watu mapenzi ya mali wapo tayari kutafuta mali hata kwa njia za haramu, ili mradi tu aonekane amefanikiwa. Kupenda kwenu vipando, wanyama na mifugo vyote, ogopeni kupata hati chafu. Yaliyopo kwa Allah ni bora zaidi kuliko hivyo. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anaendelea kutufunza mwalimu, dunia yote mnavyoiona ni starehe, na tamu ya starehe ya dunia ni mwanamume kumpata mke mwema kwa sifa tatu. Moja, awe na uwezo wa kukutengenezea furaha, asome hisia zako, ni muda gani umekasirika, muda gani umenyongeka, kurudishe hewani kwenye network. Pata mke ambaye ni mtiifu, ione heshima yako, ukimwamrisha anaelekea. Kutana na mke ambaye ni mwaminifu, ni mwaminifu kwa mwili wake, hachepuki, lakini pia ni mwaminifu hata kwa mali zako, hakuibii, hakunyong'onyeshi, hakuangamizi kiuchumi. Swali linakuja, ikiwa Allah na mtume wake wanatutangazia starehe namba moja ni ndoa, okay, umma unaipata starehe hii kwa ubora wa kipekee wa namba moja?
Safiri na khatibu wako leo ili tuweze kudadavua tuone malasafi shadidi. Katika hali ya masikitiko, badala ya umma kunufaika na starehe namba moja, wanandoa wengi ndoa limekuwa ni balaa, wapo kwenye mateso. Walio ndani, walio nje wanatamani waingie, na walio ndani wanatamani watoke. Yaani tunatamani tukupishana. Ndugu katika imani, namkuta mwanadada mmoja barabarani anasema kwa namna ndoa ilivyonichosha, anaapa anasema, wallahi nikibahatika kupewa talaka na mwanamume huyu sitaolewa tena. Maneno kasema yeye, sio mtazamo wa Uislamu, ila yeye kasema namna alivyochoshwa. Yaani kuna watu wanatamani ndoa zikivunjika, wamekutana na wanaume, anakuambia najua kuoa sijui kuacha, alafu anatesa mtoto watu kupita maelezo, mpaka mtoto wa watu anajuta, bora umuache. What kind of life is this? Maisha gani haya tunayachagua? Ndugu zangu wadau wa imani, sasa wapo baadhi ya watu kuingia kwao kwenye ndoa wameingia kwenye kaburi la kuzika hisia, na wengine kuingia kwao kwenye ndoa ndio wanaishi kwenye tanuri la huzuni, alafu namna ya kuchomoka kwenye tanuri hawaoni. Michepuko leo inaiangamiza taasisi ya ndoa. Tulitarajia ndoa ndio sehemu salama ya kukidhi matamanio yetu katika mazingira tulivu na salama. Kumbe leo ndoa sio sehemu salama. Tumwamini nani? Ndugu katika imani, mwanadada mmoja akitokea Mwanza ananipigia simu huku analia, ameolewa, amekwenda kwenye ndoa aliyakuwa hajawahi kulidiriki tendo la ndoa. Baada ya miaka 3 wana mtoto mmoja na walifuata vigezo vya kupima vizuri, anakwenda kupima, anaambiwa ameathirika. Mwanadada anavaa hijabu full, socks, gloves, kila kitu, yuko vizuri. Sasa vipimo vinamwambia anaumwa, ana maambukizi ya VVU, virusi vya ukimwi. Binti yule anaapa, anashika msafu, anasema wallahi thumma wallahi, sijawahi kujua mwanamume mwingine zaidi ya wewe, na kama ni hospitali nilizingatia vigezo, kliniki tulipima na nilipima hata wakati baada ya kuzaa niko salama. Naambie mme wangu, nani kaleta ukimwi? Mke anaapa huku akishika msahafu, mume kashindwa kuapa, anasema nisamee, bahati mbaya kuna dada mmoja kaniponza. Sio mmoja, inawezekana wapo hata 100. Maisha gani haya? Tumwamini nani? Huenda ni dada yako huyu, huenda ni dada yako wa kuzaliwa ndio amemkuta haya. Lisemalo lipo, na kama halipo lipo njiani laja. Ndugu katika imani, leo wanandoa wote wanalia, wanaume wanalia, wanawake wanalia. Hivi tulikwenda kwenye ndoa tulizane? Wanaume wanalia, naam, wanaume tunalia. Tulitaraji tulipokwenda kwenye ndoa tukatiiwe. Arrijalu qawwamuna ala nisai, sisi ndio wasimamizi. Leo tumekuwa kama nyoka, hatuna meno kwenye ndoa. Badala ya kutawala, wengi tumetawaliwa. Hatuoni heshima zetu kwenye ndoa. Wanawake hawataki kututii, hawatambui heshima yetu. Baadhi ya wanaume tulipata ladha ya kutiiwa pale tulipokuwa na mzunguko wa pesa, tulipokuwa na ajira. Baada ya ajira kukuondoka, pesa, mtaji umekatika na adabu ndani imehama. Sasa hivi usikiki, umedharaulika kama tambara la kudekia. Likishamaliza kudeki, linapowekwa halijulikani. Naam, wanaume tunalia, hatuoni huduma kwa mteja, customer care. Jihadi ya mwanamke ni kumtunza mume. Wanaume wengi leo kwenye majumba matunzo hayapo. Wamkuta mwanamume anachomoka ndani, shati visikizo vimepishana, kama hana tofauti na mwanafunzi wa chekechea. Kumbe huyu mke nyumbani hasimami nafasi yake. Mwingine anakuja kwenye ndevu, kuna wali umekamata. Kwa nini? Ni kwa sababu haangaliwi. Haya ndio maisha kwenye majumba. Wanaume tunalia, wanaume tunalia. Wengi ndoa zinaangamiza uchumi. Kuna watu baada ya kuoa ndio wamekwenda kuangamiza uchumi wao. Hununui kiwanja, huna maendeleo, unasukumiwa bajeti za kutumia tu.
Ili mradi udidimizwe. Kumbe uliyemuoa hana malengo na wewe, mwenzako anapita njia. Wewe ulimuandaa kama mke, mwenzio anakuangalia kama ATM. Sasa raha ATM iteme, ndio maisha yatakuwa mazuri. ATM ikionekana haina kitu, visilani vinaanza kwenye majumba. Wanaume tunalia namna gani ndoa hizi? Watu wanabadilishiana malengo. Wangapi leo? Mmoja nimekwenda Gongo la Mboto analia, mke baada ya kubadilisha malengo analeta visa waachane. Alipompa talaka kenda mahakamani, wameuza nyumba, wamegawa. Unarudi nyuma tena uanze na moja. Haya maisha gani haya? Wapo wengine wanaogopa kuacha, wanaogopa itawakuta haya, wanavumilia huku wanaungua. Haya maisha gani haya? Yaani kila mmoja ana lake. Wanaume tunalia. Wazazi na ndugu zetu wanaume hawana chao kwenye majumba. Nyumba zimeshikwa na wanawake. Hotuba hii inakwenda ndugu yangu uliopo msikitini, ndugu yangu unayetupata kupitia channel yetu hii, hebu jitathmini nyumbani kwako, namna unavyowajibika kwa ndugu na wazazi wa mke kuliko unavyowajibika kwa ndugu na wazazi wako. Ndoa zinatusababisha tunakosa radhi za mama zetu. Wanaume tunalia, ndoa zinatusababisha tunapata laana kwa kukata udugu. Wangapi ndugu zetu hawakanyagi majumbani? Wanaume tunalia. Leo ndoa tunachezea dawa kila eneo, ushirikina unatuangamiza wanaume. Akili za kuongoza nyumba sio zetu. Hujala chakula unalishwa madawa, hujalala kitandani unalalia madawa, hujaoga maji unaoga madawa. Matokeo akili sio zetu. Mama yako muoni wala ndugu zako, wewe upo kwa wakwe. Inshallah Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama aende akathibitishe hili yauma tabala sara. Ewe mwanamke,